Kwanza nizungumzie kuhusu kwamba tuko na pressure kubwa sana sasa hivi kwamba kuna nyuma yetu kuna watu ambao wote tumelingana wa pointi, lakini pia sisi kama Azam tuko na pressure mechi ya kesho ili tuweze kucheza vizuri, tuweze kusogea mbele zaidi. Lakini pia tumeweza kufanya mazoezi wiki yote kwa ajili ya kuandaa huo mchezo kwa ajili ya tuweze kupata point tatu ili tuweze kusogea mbele zaidi. Coastal Union ni timu bora, timu nzuri, lakini pia wao wametoka kupoteza michezo yao nyuma, kwa hiyo wanakuja kucheza na Azam. Hawawezi kuja kiwepesi pesi, wanakuja kiuzito, lakini na sisi pia tumejiandaa kama wao walivyojiandaa, hatuwezi kuwadharau Coast. Kweli kuna wachezaji kama vile wale ambao wako na majeruhi kama Nado, Wadada na Chilunda, lakini pia tutamkosa Kola kutokana na kadi tatu za njano kwenye mchezo wa kesho, lakini pia tutamkosa Idris Mbombo kulingana na aliumia mazoezini. Utofauti utakuwepo, lazima utofauti utakuwepo unapotoka kupoteza mchezo, ukitoka kujeruhiwa na mnyama au mtu yote kakujeruhi, kwa hiyo mnyama mwingine anakuja anataka kujeruhi, lazima uwe na hofu kwamba sisi tuko tayari kwenda kupambana kwenye mchezo wa kesho. Kubwa kwamba ni waombe washabiki kesho waje kwenda kuipa support timu yao ili tuweze tuungane pamoja tuweze kutafuta pointi tatu.